Tunakushukuru Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa neema, rehema ya kipekee uliyotupatia mchana jioni ya leo Bwana, ili kuangalia neno lako Bwana. Mungu, tunaomba tafadhali useme nasi kupitia Roho yako aliye Mtakatifu Bwana. Mungu, tuhurumie katika sehemu zote za maisha yetu Bwana. Mungu, tusaidie tafadhali tuweze kuelewa kile ambacho Bwana nataka tukiangalie Bwana, sawa sawa na inavyokupendeza ye Mungu. Tunapoangalia Bwana kuhusiana na mpangilio wa kitabu chako Bwana, kuhusiana na mpangilio wa neno lako, tuhurumie Bwana. Roho wako Mtakatifu Bwana kaongoze somo lako, na ni kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini, amen. Asante. So tunaweza angalia utaratibu wa maandiko. Sasa tuangalie kitabu Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wake ni wa 33. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wake ni wa 33. Unaweza kusoma.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wake ni wa 33. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa amani, kama ilivyokuwa katika makusanyiko yote ya watakatifu. Tarudia, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wake ni wa 33. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa amani, kama ilivyo katika makusanyiko yote ya watakatifu.
Ya hivyo ndio Mungu anasema, Biblia ya Kimombo inasema God is not the author of confusion but of peace as in all churches of the saints. So Mungu ni Mungu wa mpangilio. Biblia zingine inasema God is a God of order. Mungu, asante. Mungu ni Mungu wa mpangilio. So hata ukiona tu Mungu akisema yeye ni Mungu wa mpangilio, na Mungu akiwa ndani yako, lazima maisha yako yawe katika mpangilio. Ukiwa unatembea tu sawa na Mungu, huwa unahisi kuna amani ndani ya moyo wako na kuna mpangilio. Lakini saa zingine kama uko mbali na Mungu, pengine hujaomba, hujasoma neno, moyo wako haujakuwa gauge na neno la Mungu, wewe unaona kuna confusion, unaona una mipangilio yako hauna inner peace, mipangilio yako ni kama haiendani sawa. Ni kwa sababu unapokuwa na Mungu ndani unakuwa na mpangilio ndani, na unapokuwa sawa na Mungu unaona ile asili ya Mungu, ile nature ya Mungu, una enjoy na unajua kweli mipangilio yangu inaenda sawa. Saa nyingine mipangilio inaenda vibaya, lakini uko na amani kwamba mipangilio tu inaenda sawa. Lakini saa zingine hata kila kitu kiko sawa, lakini unahisi kuna mpangilio fulani hauko ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako. So hii inatokana, ni vyema niwe na gauge hivyo, wa gauge hivyo. Nikiona ni kama nimekosa mpangilio, nitafute moyo wangu. Moyo wangu uko mbali na Mungu, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana nikiwa nimeamka hivi, uona saa zingine umeomba, uona tu siku, uona mipangilio, Mungu anaipanga siku yako. Unaona siku yako inapangwa, unaona inapangwa. Hii no nitafanya hii, nikitoka hapa nitafanya hii. Unaona kuna kuwa na amani kabisa na Mungu anakuwezesha. Lakini saa zingine ukiamka, huenda kuna kitu unang'ang'ana nacho cha familia, huenda kuna kesi inaendelea, alafu ugauge tu hivyo, utakuta siku inaenda, utakuta siku yote haiko katika mpangilio. Ni kwa sababu umemzima, ama nimezima, nikimzima roho nimemzima Mungu, umezima nature ya Mungu. Unakuta una struggle hiyo siku. Ukikaa unaona siku yako imeisha hivyo bila mpangilio. Ni kwa sababu roho umemzima Mungu nimezima asili yake. So kile ambacho na experience ni hakuna mpangilio katika hiyo siku. Hata ile siku ya jana ilienda hata bila mpangilio. Jichunguze kama uliomba, jichunguze kama ulisoma neno, jichunguze kama ulishuhudia. Utajua 100%. Jichunguze kama pengine ulifunga. Utaona katika haya yote hayakuwa. Ona kama yalikuwa, ilikuwa unakumbushwa na Roho wa Mungu. Alafu unapuuzia ama unaomba tu kidogo dakika hata haijaisha, unapuuzia, unapuuzia, ndio maana huwa inakuwa hivi. So tangu mwanzo kabisa maandiko yanashuhudia katika Wakorintho wa kwanza 14:33, God is a God of order. Mungu ni Mungu wa mpangilio. Mungu ni Mungu wa mpangilio. Kiangalia order yenye amepanga vitabu vyake, hiyo ndio tutaiangalia. Kiangalia kitabu cha, hata angalia katika undani, licha kuwa yako mengi tunaweza kuiangalia, lakini tutaangalia kitabu cha Judges, Waamuzi, alafu tutaangalia Injili, alafu tutaangalia Matendo ya Mitume. Licha ya kuwa kuna ni moyo mpana, tunaweza angalia katika Mwanzo, tunaweza angalia venye Kutoka, unaona tu mpangilio. Unaona Mungu anainua kuhani, unaona hesabu, wanadamu venye wanahesabiwa, unaona Kumbukumbu la Torati. Yafaa tuishi tukikumbuka yale ya Mungu. Unaona Mungu anainua Joshua, wanaingia promised land, unaona Judges, sawa sawa. So iko venye tunaweza angalia mengi, lakini kwa sababu kuna lengo fulani, moyo fulani Mungu anataka tuangazie, so tutaanza Judges. Judges ni kitabu cha saba katika neno la Mungu. Judges ni kitabu cha saba katika neno la Mungu, ambao saba inamaanisha ukamilifu, ambao saba pia inamaanisha siku ya Bwana, ambao saba pia inamaanisha pumziko. So saba inamaanisha kukamilishwa, saba inamaanisha kupumzika, saba ni namba pia ya Mungu. Sawa sawa. So kwa nini mpaka hapa kwa kitabu cha saba Mungu anasimamisha waamuzi, anasimamisha judges, anainua judges? Kwa nini hiki kitabu cha saba Mungu anaweka waamuzi? Ni kwa sababu nature ya Mungu, Mungu mwenyewe ni mwamuzi. So kitabu cha saba kutoka kwa Agano la Kale tunakutana na kitabu ambayo inaitwa Judges. Mungu ananiambia mimi, Mungu alikuwa anainua judges kwa Waisraeli ili wapewe pumziko, ili wakamilishwe na wapewe pumziko. So Mungu akiinua judges, anainua judge ili ya judge. Judges walikuwa hawainuliwi tu iwe tu furaha, tuko na judge pale. Mungu akiinua hakimu, then jua watu ambao wanaishi maisha machafu watahukumiwa. Dhambi ikionekana wakati kuna judges, hiyo sin itahukumiwa. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya judges. Ilikuwa kazi yao ni kutoa judgment, na ni kupitia hiyo judgment ndo nafsi inaokolewa. Adam aliokoka vipi? Adam alitenda dhambi. Aliokoka vipi? Mungu alipokuja alimwambia Adam, uko wapi? Adam amejificha. Mungu akaanza kumlani nyoka, mwanamke na Adamu. Judgment. Baada ya hapo ndo Mungu anachukua ngozi anamfunika nani? Anamfunika Adam. Ya, lakini kulikuwa na judgment Mungu alikuwa ametoa. Hakuambia tunawapenda watoto wazuri, mmezini, hakuna shida. Mungu ni God of judgment. Lazima atajudge sin. So tukiangalia judge wa kwanza ni Mungu. Hiyo ni asili yake. Unaweza angalia Genesis. Okay. Unaweza soma tu. Unaweza angalia Genesis.
2:16 na 17.
Kitabu ni cha Mwanzo 2 mstari wake ni wa 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani, lakini kamwe usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa.
Ya hivyo ndio Mungu anamwambia Adam. Hiyo ni amri Mungu amempatia Adam. Then unaweza soma 3:6, Genesis chapter 3 verse 6.
Mwanzo 3 mstari wake ni wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuma katika matunda yake akala, pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala.
Yeah, so wameenda kinyume na neno la Mungu. Wameenda kinyume na neno la Mungu. Mungu atafanya nini? Mungu atajudge hiyo sin. Mungu atajudge sin. Waona? So Mungu atatoa judgment. Watu siku hizi hatutambui makanisani pia na hata wachungaji wako na shida kwa sababu tuko na shida kwa sababu hatupendi judgment. Hatupendi judgment. Ndio maana unaona watu wanasema don't judge me. Hatupendi judgment. Lakini ili nafsi iokoke lazima kuwe na judgment. Lazima judgment itolewe. Ndio maana ili tokeo la juzi limekuwa mwanamke na mwanamme. Elvis nafikiri na huyu mwingine anaitwaje huyu?
Claire.
Clara. Nini imefanyika hapa? Ni kwa sababu kanisa haikutoa judgment. Lakini kanisa ingetoa judgment haingefikia hapa. Sababu for 8 years. Na watu walikuwa wanajua pale, lazima kuna siri wanawake wataongea pale. Atasema nimetoka hivi, nimefanya. Usherati ulikuwa unaendelea pale. Uchafu, huyu mwingine anafanya uzinzi, huyu mwingine anafanya usherati na ni mtu ameoa. Nini ilikosa pale? Judgment ilikosa. Judgment ilikosa. Ilikuwa kusikike fununu tu akalishwe chini. Hata si tendo, fununu. Maandiko yanasema uasherati usitajwe, usitajwe miongoni mwa watakatifu, miongoni mwenu. So ikifikia tayari miaka 8 na bado wako katika kanisa, inamaanisha judgment imekosa hapo. Na judgment ikikosa, then dhambi mwisho wake italipwa na mauti. Ndio hii imetokea. Lakini kanisa la kweli likisimama katika judgment, then wokovu utaonekana. So kile ambacho Mungu anafanya kwa Adam ni Mungu anatoa judgment na Eve. Ukisoma Genesis 3 waweza soma verse 14.
Kitabu ni cha Mwanzo 3 mstari wake wa 14. Hivyo Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hili,
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hili,
umelaaniwa kuliko wanyama wote
umelaniwa kuliko wanyama wote
wa kufugwa na wa porini.
wa kufugwa na wa porini.
Utatambaa kwa tumbo lako
Mungu hii ni judgment. Nyoka anaambia utatambaa kwa tumbo lako na kula mavumbi siku zote za maisha yako.
na kula mavumbi siku zote za maisha yako.
Hiyo ni judgment. Mungu anatoa judgment kwa nyoka. Judgment. Nyoka anakuwa judge, atatambaa na tumbo na atakuwa anakula mavumbi. Mavumbi ni nani?
Utatambaa kwa tumbo lako na kula mavumbi siku zote za maisha yako.
Utatambaa kwa tumbo lako na utakula mavumbi
Siku zote za maisha yako.
siku zote za maisha yako. Mavumbi yaweza kuwa literally, waweza ona okay, ama physically ni haya mavumbi, lakini pia kwa ulimwengu wa roho nyoka anaashiria ibilisi na mavumbi inaashiria mwanadamu, kwa sababu mwanadamu katika Mwanzo 2 mstari wa 7 Mungu akachukua mavumbi akayakusanya, akapuliza pumzi ndani ya hilo vumbi, alafu likawa nafsi iliyo hai, akawa mwanadamu. So mwanadamu ametengezwa na mavumbi. So nyoka akiambiwa shetani, nyoka akaambiwa atakula mavumbi, katika ulimwengu wa kiroho Mungu anamjudge nyoka atembee kwa tumbo na chakula cha mwanadamu. Sasa nyoka anapewa. Mwanadamu anaambiwa huyu nyoka atakukula milele. Atakukula milele. Na hii inaonekana katika Ufunuo.
Wale ambao hawatasikiza, hawatakubaliana na judgment ya Mungu, watubu dhambi zao, wamwamini Kristo, waishi maisha matakatifu ya kutii amri za Mungu. Then mwisho wa siku wanatupwa kwa ziwa la moto, wanatupwa na nani? Na nyoka huko milele. Na shetani bado atachukua tu nafasi katika maisha yao. Shetani alimwingia Judas na akamla Judas vizuri. Shetani alimuingilia Herodias na Herode, wakachukuana katika usherati na wakamuua Yohana. Mambo mengi tu shetani anaingia. Shetani alimuingia Petro. Shetani alimuomba Mungu Petro ampepete. So hii ni judgment Mungu anatoa. Lazima kwa uwezo wa Mungu, kama wewe ni Mkristo wa kweli, ukubaliane na the seventh book ya Mungu, Judges. Na nikubali Mungu anijudge katika hali yoyote ile ambayo sijatembea sawa, anijudge, nigeuke, nikiri, nikubaliane na Mungu, alafu niendelee. Lakini watu wengi wakiwa wamekosea huwa hawataki kuwa judged. Wengine wanakubali hapa, lakini deep ndani ya moyo akubali. Then hiyo ni kukataa judgment. Na hiyo ndio inaitwa spirit ya Herodias. Spirit ya Herodias. Herodias anaambiwa na John vizuri sana. Herode anaambiwa vizuri na John, lakini Herodias haipokei. Herodias anabaki na kitu ndani ya moyo wake, anabaki na grudge. Grudge. So mtu ambaye anakorektiwa, Mungu anatoa judgment lakini anabaki na grudge. Hii ni spirit ya Herodias. Na mwisho wa siku hukubaliani ndani ya moyo, mwisho wa siku wapanga kisasi, umuue hata yule ambaye anafanya nini? Anakupatia hiyo judgment. Hivyo ndio ilikuwa na Stephen pia ilikuwa hivyo. Hiyo ni spirit. So mpaka nione God is a God of judgment, na lazima nikubaliane na kitabu cha Judges. Nijue nikiishi maisha machafu lazima God atanijudge after salvation, hata before salvation, kwa sababu hiyo ni nature yake. So tunaweza ona pia 15, Genesis 3:15.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na wake. Yeye atakuponda kichwa, nawe utamuuma kisigino.
Yeah, hii ni judgment Mungu anatoa kwa nyoka na kwa mwanamke. Mwanamke, seed of a woman ni Mariam. Yani Eve hapa physically ni Eve, lakini ni a prophetic message. Mwanamke hana mbegu. So ni Eve, lakini mbele ya Eve ni Mariam, ambaye Mariam atapokea seed kutoka kwa Roho Mtakatifu, kutoka kwa Mungu, alafu atamzaa Yesu. Yesu atakanyaga kichwa cha nani? Cha Ibilisi Shetani. So hii ni judgment ambayo Mungu anatoa. Pia ukiangalia 16, mwanamke anakuwa judged. 16.
Mwanzo 3 mstari wa 16, kwa mwanamke akasema, nitakuzidishia sana uchungu wakati wa kuzaa kwako, na kwa uchungu utazaa watoto. Tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Ya 16 naona mwanamke anakuwa judged. Mbona Mungu anamjudge mwanamke? Anasema utazaa kwa uchungu. Hizi ni judgment. Wakati mtu anatenda dhambi, waona kama hii relationship imeenda for 8 years. Sawa, wamekuwa wakizini na hakuna mtoto amepatikana. Inamaanisha pia wamekuwa wakiua. Wao wametumia family planning, wanazuia mipangilio ya Mungu. So wamekuwa wakizini, wamekuwa wakiua. So hiyo ni dhambi walikuwa wanaifinika, wanaifinika, wanaifinika. Alafu hiyo dhambi imezaa nini? Imezaa huyu amechomwa na acid, huyu amewekwa gerezani. Hayo ndio matokeo. Judgment ni hiyo. Ni ile dhambi umeifanya ama nimeifanya, lazima itazaa. Nitaishaje maisha machafu alafu ni expect God asini judge? Na wakati the seventh book katika agano lake la kale, covenant, ameweka kitabu ambacho kinaitwa Judges. Nitaingiaje kanisani nitake niwe tu na amani? Na katika hicho kitabu kuna kitabu ambacho Mungu ameandika Judges. So yafaa nikisoma hiki kitabu, nikiingia katika kanisa nijue nikiishi maisha machafu God will judge me, na hiyo ndio kanisa. Naona ushoga unaendelea kanisani, umeanza vipi? Mpaka ndoa zimefika zimefungwa. Lakini kama kungekuwa na judgment ya neno la Mungu, judgment kabisa, haingekaribia.
Kila siku ni kucompromise. Mavazi yameanza vipi? Ni kucompromise tu. Mimi usinihukumu. Alafu inaendelea tabia, inaendelea, inapoa nafasi na kwa compromise, inaendelea, inaendelea. Mwingine anaona mbona nani? Anaendelea. Nani? Mbona nani? Inakuwa hivyo, inakuwa hivyo, inakuwa hivyo. Mwisho wa siku inakuwa hakuna judgment kabisa. Yesu hakutembea hivyo. Yesu alijudge. Na Mungu anasema usijudge kama we mwenyewe uko kwa hiyo shida. Kama niko na kibanzi, naambiwa niko na boriti, naambiwa nisitoe kibanzi. So sistahili kufanya judgment. Lakini kama umetoa boriti, then Mungu anakuambia do a righteous judgment. Hivyo ndio Yesu Kristo alisema. So judgment lazima. Ndio maana God anatoa judgment hapa. Kwa nyoka, kwa Eve na kwa Adam. Unaweza soma verse 17, Genesis 3:17.
Mwanzo 3 mstari wake na wa 17. Kwa Adamu akasema, kwa sababu umemsikiliza mke wako na ukala kutoka kwenye mti niliyokuamuru msile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. Kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo siku zote za maisha yako.
Yeah, hii ni judgment. Mungu anampatia judgment Adam. Mbona God anampatia judgment? Dhambi lazima ihukumiwe. Lazima Mungu ahukumu dhambi. Haitapita. So kanisa ambalo limesimama katika judgment limesimama katika neno la Mungu. Kanisa ambalo halina judgment kama la Katoliki, unaweza kulewa, unaweza kuzini, unaweza kuinamia sanamu za Mariam, hakuna judgment. Freemason, hakuna judgment. Mwanaume akitaka kulala mwanamume wenzake walale, utaka utajengewa nyumba utajengewa, hakuna judgment. So kanisa ambalo limekosa judgment limekosa kitabu muhimu sana, limekosa hata Mungu. Kwa sababu Mungu aliona umuhimu wa kuweka judges katika Israeli, katika kitabu chake. So hii generation ambayo tuko ni generation chafu sana. Ni generation mbaya kabisa, inatawaliwa na spirit ya Jezebel, inatawaliwa na spirit ya Herodias. Watu hawataki repentance, hawataki judgment, wako tayari kuua repentance. Repentance inauliwaje? Ni wakati mtu anaambiwa hapana, haya mavazi yako hayako sawa. Anakuambia pole pole, mimi siko kwa sheria, mimi niko kwa neema. Neema ni wapi imekwambia uvae vibaya? Neema ni wapi imekwambia uzini? Neema ni wapi imekwambia ukae na mume wa mwenyewe, utake kuwa mke wa pili? Neema inakwambia, neema inakwambia uende ulipe mtu aende amwage mwingine acid. Neema inakwambia nini hapa? So hata watu wangekuwa judge bado wangeongea vile vile. Wangekwambia niache na maisha yangu. Waende kanisani kufanya nini? Waimba nini sasa? Lazima nitake judgment. Paul aliandika kama sisi wenyewe tutajijudge, sisi wenyewe ni judges. Kama tutajijudge, hatutajajiwa. Aliandika akieleza mambo ya meza ya Bwana vile inafaa iliwe. Alisema kama tutajijudge sisi wenyewe, then we will not be judged. So judgment lazima. Kanisa la Mungu lazima liwe na judgment. Ndio maana Mungu ameweka the book of Judges. Wakati mtu anaishi maisha machafu unasema shauri yake. Then hiyo inakuwa dhambi. Nafaa kae chini akuwe judge aoneshe maandiko, akikataa na maandiko, Biblia iko na utaratibu wake. Afatwe na ndugu wengine, kama asikii apeane kwa shetani. So judgment kwa kanisa la Mungu lazima, kwa sababu God ameweka kitabu ambacho kinaitwa Judges. So Adam amelaniwa, ardhi imekuwa judged. Acha tuangalie 1 Corinthians 11, 1 Corinthians 11. Unaweza soma 31.
Wakorintho wa kwanza 11:31.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 31. Lakini kama tungejichunguza wenyewe tusingehukumiwa.
Yeah, Biblia ya Kimombo inasema, asante. Yako inasema tofauti sana.
Wakorintho wa kwanza 11:31. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa.
Yeah. Ya Kimombo inasema, for if we will judge ourselves, for if we will judge ourselves. Kama sisi wenyewe, kama wewe mwenyewe ungejihukumu, ungetoa judgment kwako wewe mwenyewe nafsi yako, we should not be judged. Hatutahukumiwa. So Mungu akiweka kitabu cha Judges katika the seventh book, Mungu anataka one kutukamilisha. Kutukamilisha tu, anataka kutupumzisha. Na atatukamilisha vipi? Lazima kuwe na judgment, lazima nijijudge mimi mwenyewe. Naishi vipi? Maneno yangu yako vipi? Before niende kutoa judgment kwa wengine, je, mimi nimetubu? Njia zozote zile mbaya katika maisha yangu nimetubu? So, waweza ona mtu yuko na mwanamke pengine katika hii miaka 8, lakini anasimama katika madhabahu, anatoa judgment, anaeleza venye vijana wanafaa watembee vizuri, na yeye mwenyewe nyuma ya pazia hatembei vizuri miaka 8. Uisaona yenye Mungu anaonyesha katika kanisa sana sana la Afrika, sana sana la Kenya. Mara kwanza kulikuja Mrasia na akaingia paka ndani ya kanisa, akatoa kasichana na akakapeleka kwa bedroom yake, akalala naye nako na akakaeka ukimwi ndani ya kanisa. Sahii ndani ya kanisa miaka 8 usherati umekuwa ukiendelea na uzinzi. Mwisho wa siku mauaji yanaonekana, mada, chuki ndani ya moyo, asili kwa. Kuna kitu Mungu anaonyesha wa Kenya, kuna kitu Mungu anaonyesha Afrika. Anaonyesha judgment iko wapi? Anaonyesha makanisa ya Kenya, makanisa ya Afrika, kuna kitu yamekosa ambayo iko katika Biblia. Inakuwaje huyu anachukuliwa na Mrasha, anaenda na kufanya usherati? Inakuwaje tena katika kanisa sasa? Si Mrasha tena, si mtu wa nje tena, watu wa ndani wenyewe wanakaa miaka 8 wakifanya usherati na wakiua kwa sababu hakuna mtoto. So kuna kitu Mungu anaonyesha katika makanisa. Na nisiwe haraka, watu wengi wako haraka kutoa judgment. Huyu amemwagia acid, huyu amevunja ndoa ya wengine, huyu, na wakati wewe mwenyewe ujione umesimama wapi. Kuna mtu yuko kwa usherati na anatoa judgment. Huyu mtu anafaa afungwe huyu. Huyu haoni kwamba hii imetokea ili Mungu amuonyeshe pia yeye. Onyesha, mimi pia yafaa nitubu nigeuke katika ule uovu. Ajijudge mwenyewe, self judgment na Mungu anataka. Ya, hii kitabu inasema hivyo, for if we will judge ourselves we should not be judged. So Adam akajajiwa, Eve akajajiwa, nyoka akajajiwa. Hakuna mtu ambaye hajajajiwa hapa. Mpaka land ikajajiwa. So kila kitu kilijajiwa. Kisoma kitabu cha Ezekiel 18 unaweza soma 30.
Kitabu ni cha Ezekieli 18 mstari wake wa 30. Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Mpaka hapo ni sawa. Ona Mungu anasema kwa hiyo nitawahukumu. So Mungu akisema nitawahukumu, Biblia ya Kimombo inasema for I will judge you, O house of Israel. So Mungu anachukua nafasi, Mungu anaonyesha attribute yake, character ya Mungu. Anasema I will judge you, O house of Israel. I will judge. God anasema I will judge you, I will judge.
I will judge you, O house of Israel. So Mungu ni judge. So kitabu cha saba cha Agano la Kale, kwa Agano la Kale kitabu cha saba, Mungu anaonyesha nini? Mungu akiwa mbinguni venye anatoa judgment duniani. Mungu anaruhusu kama Samson, amweke Samson hapa. Samson anakuwa puppet ya Mungu. Mungu akitoa judgment mbinguni, anatoa judgment yake kupitia Samson. So ni Mungu anajudge wanadamu kupitia Samson. Mungu akienua Debora, akimwenua Debora huyu mama kama judge, ni Mungu juu ana judge wa Israeli, kwa sababu Mungu hawezi kushuka na akawa judge. Mungu anainua mama, alafu Mungu judgment zake ana judge Israeli kupitia Debora. Ni hivyo hivyo na judges wengine, hivyo hivyo na judges wengine. Gideon, Waisraeli wameenda kwa dhambi kwa sababu judge alikuwa akifa, walikuwa wanarudi kwa maovu yao. Judgment ikiwa hakuna, judge akifa hakuna judgment, wanaingia katika uchafu wao. Mungu anainua Gideon. Mungu akimuinua Gideon ni God ana judge from above, kutoka mbinguni Mungu anahukumu. So lakini anahukumu kupitia nani? Kupitia Gideon. Ndio imekuwa hivyo over and over and over again. Na kila wakati judge akiinuliwa huwa kuna ushindi. Judge na dhambi inahukumiwa, alafu kuna neema na rehema, watu wanaokolewa, watu wanaokolewa, watu wanaokolewa. So Mungu lazima atoe judgment, Mungu lazima ajudge dhambi ndio mwanadamu aokolewe. So kama hakuna judgment, hakuna salvation. Na kama hakuna judgment, hakuna repentance. Ndio maana God anasema kwa Ezekiel, anasema I will judge you. Anatumia neno I will judge you, O house of Israel. Alafu anasema repent. Repent. Neno la kwanza Mungu ametumia ni I will judge, nitawahukumu, nitawahukumu nyumba ya Israeli. Neno la pili anasema tubuni. So kama kuna judgment lazima kuna repentance. Kama hakuna judgment, hakuna repentance. Utahubiri damu ya Yesu ilikuosha. Amini, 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 amini. Umesamehewa, utakuwa mzuri kwa watu. Lakini kama hautawaonyesha dhambi zao, hawatawahi kufikia kutubu. Hiyo ndio injili tumehubiri mara kwanza. Miaka mingi. Haugusi dhambi za watu. Hautaji moja kwa moja venye maandiko yanataja. Wataka uwe mzuri zaidi ya Yesu Kristo. Wataka kwenda na hekima ambayo haitokani na Mungu. Mungu akiweka kitabu cha Judges katika maandiko, katika Biblia yake, anakuambia nenda ukafanye judgment, go and judge. Nenda waonyeshe watu maovu yao. So judgment inaleta repentance. David alipozini, David alipoua, alifikiaje kutubu? Nathan alikuja akamwambia Daudi, wewe ni mfalme mzuri sana, Mungu awe nawe, muamini Mungu, damu ya Yesu imekuosha, toa mwana-kondoo. Alifanya hivyo? Nathan hakufanya hivyo kwa uwezo wa Mungu. Nathan alitoa judgment, alimwambia, alimpa parable, mfano. Alafu akamwambia huyo mtu ni wewe Daudi. Hiyo ni judgment. Amemuonyesha kile kitendo ambacho amekifanya. Daudi umeua na Daudi umepokonya bibi wenyewe. Alimwekea wazi, hiyo ndio judgment. David akashukuru kwa sababu tunaokolewa kupitia judgments of God. Tunaokolewa kupitia judgment. David baada ya kuwa judge na Nathan alipata toba. Aliingia katika kutubu, kuomboleza, kumlilia Mungu, kufunga. Alianza vipi kufunga? Aliambiwa Bwana Yesu akubariki, aliambiwa damu ya neema inakutosha, aliambiwa yale mafuta uliyowekwa na Samueli yanakutosha, endelea baba. Hakuambiwa hivyo. Aliambiwa ni mwenye umekosa, umetenda dhambi, umevunja amri ya Mungu, usiwe wewe umeua, usizini, umezini, umedanganya, usidanganye, umevunja agano la Mungu. Alipata toba na Mungu akamsamea, na David akawa restore, David akaokoka. Akaokoka kutoka kwa hiyo dhambi aliyoifanya. Hiyo dhambi ilisamehewa, akaokoka kutoka kwa hiyo. Lakini nini ilifuata? Judgment. So hiyo lazima iwe very clear. No judgment, no repentance, no salvation. Lazima kuwe na judgment. Baada ya Mungu kujudge Adam, nyoka, Adam na Eve, Alipowa judge venye tumeona, Mungu alifanya nini verse 21? Baada ya kumwambia Eve, utazaa kwa uchungu, utakuwa chini ya mwanaume. Adam, umemsikiza mwanamke, utakula kwa jasho lako. Next.
Kitabu ni cha Mwanzo 3 mstari wake wa 21. Bwana Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Mungu akawatengezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Ngozi imetoka kwa mnyama ambaye ni msafi. Mnyama ambaye ni msafi ni wale ambao Mungu alisema watolewe kama dhabihu. Kondoo, mbuzi. Yes. Yeah. Wanyama ambao ni wasafi. So, Adam anafunikwa na ngozi wakati gani? Wakati Mungu amemhukumu, wakati Mungu amemuonyesha Adam dhambi zake, wakati Mungu amemuonyesha Eve dhambi zake. Mungu anaenda anachinja mnyama ambaye ni msafi. Damu inamwagika, dhambi zao zinaoshwa. Mauti ya huyu mnyama anakufa. Mungu anachukua ngozi, anakuja anafinika neema, anawafinika, dhambi zao zinastiriwa, makosa yao yanafinikwa. Romans 4 verse 6, 7 na 8. Amebarikiwa mtu yule ambaye dhambi zake Mungu hatamhesabia. Dhambi zake zimestiriwa, zimefinikwa. Lakini ni baada ya nini? Baada ya judgment. So hakuna venye tunaweza soma 66 book na ndani ya hiyo 66 book kuna one book ambayo inaitwa Judges na tusitoe judgment. Hiyo inamaanisha tumecompromise. Hilo ni kanisa ambalo halina misingi ya Mungu. Unaje hata nchi kama ina sheria? Nchi haina sheria. Watu watakuwa wanafanya, watakuwa wanaishi vipi? Vile vile tu wanataka. Ndio hivyo Israeli walikuwa wanaishi kama hakuna mfalme, hakuna judge, wanaishi maisha machafu. Kila mmoja anafanya vyovyote vile anataka. Ndio maana Mungu ameona hii kitabu ni muhimu sana. Na si subject tu ama si kitabu ambacho kimewekwa tu. Ni kitu ambacho Mungu anataka tu practice. Tunaweza kuangalia kitabu cha pili. Samahani, kabla tuangalie kitabu cha pili tunaweza angalia Romans. Baada ya Adam kuanguka kwa dhambi, Mungu akahukumu wanadamu. Romans 3:23. Hii pia ni judgment ambayo Mungu alitoa kwa mwanadamu. Romans 3:23.
Warumi 3 mstari wake wa 23. Kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ya, hiyo ni judgment Mungu anatoa, anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hiyo ni judgment. Judgment ni Mungu ametoa hukumu, amesema ulimwengu wote, kila mmoja ametenda dhambi na amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Mungu ameweka hiyo. So kila mtu akizaliwa, bado Mungu yuko kwa judges. Kila mtu akizaliwa Mungu ana judge kama mwenye dhambi, mwenye dhambi, mwenye dhambi, mwenye dhambi. Hiyo ni judgment Mungu ametoa. So hakuna mtu mzuri akizaliwa mara ya kwanza. Kila mtu Mungu anasema amepungukiwa na dhambi. Kila amepungukiwa na utukufu. Kila mtu Mungu anasema ni mwenye dhambi. Hii ndio judgment Mungu ametoa. So hata tukizaliwa tayari tuko chini ya hukumu ya Mungu. Hata tukizaliwa. So judgment ni kitu ambacho mimi na wewe tunafaa tu embrace, nafaa niipokee, kwa sababu hiyo judgment ndio itanileta katika toba na ndio itanipatia wokovu. So hiyo ni judgment ambayo Mungu alitoa, amesema kila mwanadamu ametenda dhambi na wote wamepungukiwa na utukufu wake. So hii inamaanisha kila mwanadamu akizaliwa, Mungu anasema anastahili aingie jehanamu. Kila mwanadamu Mungu anasema anastahili aingie jehanamu. Hiyo ndio judgment Mungu ametoa. Ukiangalia hiyo Romans ukisoma 6 sehemu ya A mstari wa 23, wote wametenda dhambi, mstari wa 6 nasemaje? 6:23 sehemu ya A.
Warumi 6 mstari wake wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Yeah, Mungu anasema mshahara wa dhambi ni mauti. So Mungu tayari ametoa judgment. Amesema sote tukizaliwa wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu. Alafu Mungu mbele anasema mshahara wa hii dhambi ni mauti. So Mungu amejudge sin tayari akisema kwamba sin malipo yake Ni mauti. Mungu akisema mauti anamaanisha ziwa la moto. Anamaanisha mwanadamu atakufa kama kawaida, lakini anaongea kuhusiana mwenye dhambi ambaye atakufa katika hiyo dhambi, amehukumiwa ziwa la moto. Ukiangalia Revelation, hiyo ndio hukumu Mungu ametoa kwa kila mwenye dhambi, kila mwanadamu. Unaweza soma Revelation 21 verse 8.
Ufunuo 21 mstari wake wa 8. Ufunuo 21 mstari wake wa 8, lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili
Yeah, hii ndio mauti ya pili. Yaani hilo ziwa la moto na kibiriti, hiyo ndio Mungu anaita mauti ya pili. Ziwa la moto. So Mungu amejudge sin, amesema ulimwengu mzima umetenda dhambi, uko under sin. Hii ni judgment. Alafu Mungu amesema ulimwengu mzima mshahara wa hii dhambi ni mauti, ni hell, ni ziwa la moto. Ya lake of fire. Hiyo ndio Mungu ametoa tayari. Ziwa. So Mungu, hii yote ni judgment. Mungu amejudge sin, amejudge ulimwengu, na amesema ulimwengu wote umetenda dhambi na mshahara wa dhambi hiyo ni ziwa la moto. So tukisoma Romans chapter 6 verse 23, Mungu anasema mshahara wa dhambi ni ziwa la moto.
la moto.
So Mungu anasema mshahara wa dhambi ni mauti. So hapo kwa mauti Mungu anarifaa kwa wenye dhambi mahali pao ni katika ziwa la moto. So mwanadamu akizaliwa tu tayari yuko under the judgment of God. Tukizaliwa tu tayari tuko chini ya hukumu ya Mungu. Na hukumu hii ni kwamba tumetenda dhambi, na pia Mungu ametangaza mwanadamu mshahara wa hiyo dhambi ni katika ziwa la moto. So mshahara wa dhambi ni hilo ziwa la moto. Hii tayari ni judgment Mungu ametoa. So tukiangalia vizuri katika hiki kitabu cha saba, Mungu ameappoint a judge physically, katika kimwili. Mungu ameinua tayari muamuzi. Unaweza angalia John. Ukiangalia John, Mungu tayari ameweka judge. John 5:22 na 27.
Kitabu cha Yohana 5 mstari wake na 22, wala Baba amhukumu mtu yoyote,
Wala Baba ambaye ni Mungu hamhukumu mtu yoyote,
lakini hukumu yote amempa Mwana.
lakini hukumu yote, Mungu anasema hukumu yote amempa mwana. Mwana ni Yesu Kristo. So Mungu amechukua hukumu zote alafu amempatia Yesu Kristo. So tunaona Mungu ameinua judge ambaye ni Yesu Kristo. Waweza angalia verse 27.
Yohana 5 mstari wa 27, naye amempa mwanawe mamlaka ya kuhukumu
Mungu amempa Yesu Kristo mamlaka ya kuhukumu
kwa kuwa yeye ni mwana wa Adamu.
kwa kuwa yeye ni mwana wa Adamu. So Mungu amechukua mamlaka ya kuhukumu akampatia Yesu Kristo. Hii ni judges. Judges iko kila mahali. Kanisa linafaa likubaliane. Mungu amechukua judgment zote amempatia Yesu Kristo. Tayari sisi ni wenye dhambi. Yesu amekaa, atakaa katika kiti chake cha hukumu, kutuhukumu katika hizo dhambi, kutuweka sisi katika ziwa la moto. Nikibeba hii Biblia nikumbuke kitabu cha saba, Judgment, Judges. Ukisoma 2 Corinthians 5:10, naweza soma, inaongea bado kuhusiana na Yesu Kristo kuwa judge.
Wakorintho wa pili 5 mstari wake wa 10, kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya hicho kiti cha hukumu cha Kristo,
Kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya hicho kiti cha hukumu cha Kristo,
ili kila mmoja apate kulipwa
ili kila mmoja apate kulipwa
kwa ajili ya yale ambayo yametendwa
kwa ajili ya yale ambayo yametendwa Katika mwili wake, yakiwa mema au yakiwa mabaya.
katika Mwili wake, yakiwa mema au mabaya.
Mungu analeta wazi kwamba amemchagua Yesu Kristo na akampatia Yesu Kristo kiti cha kuhukumu. Na maandiko anasema sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo ili tuhukumiwe katika mema ambayo tumeyatenda ndani ya Kristo na mabaya ambayo tumeyatenda nje ya Kristo. Na Yesu atakuwa amekaa hapo. So hii ni judgment. So Mungu anataka dhamira zangu na zako zifunguke kwamba kuna siku nitasimama mbele ya judge na nijue kumbe uwe pesa ambao watu wamekuwa nao kwamba naweza tenda maovu manake nimeokoka, ama naweza tenda tu maovu alafu ikawa hivyo. Yafaa nijue watenda maovu na wakati kitabu cha 7 ni judges. Mungu atakujudge. Nijue kabisa katika hayo maovu nimeyatenda, nitasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo na nitahukumiwa kwa yale maovu nimeyafanya, na mshahara wa dhambi uliyoitenda ni mauti. Nitaikuwa katika ziwa la moto. So nione kama hiyo hofu nitaendelea kutenda dhambi ama nitakuwa na hofu zaidi na zaidi na zaidi ya kutubu na kuishi maisha masafi ndani ya Kristo Yesu. Hivyo ndio Mungu anataka. Hivyo ndio Mungu anataka nione. Lakini injili ikihubiriwa wakati judgment haiko, ni kama mtu amechukua Biblia lakini vitabu vya judgment, kitabu cha 7 kwa Agano la Kale haiko. Then itakuwa tu hivyo. Watu watafanya uchafu, watu watafanya uovu. Ni kwa sababu Mungu anasema yeye ni Mungu wa mpangilio. Amepanga kitabu cha Judges, anajua kwa nini ameweka kitabu cha Judges hapo. Amechukua mamlaka zote akampatia Yesu Kristo. Na akampatia Yesu Kristo kiti cha hukumu, akamwambia kaa mwanangu, hukumu ulimwengu. Na mimi na wewe tutasimama, tuhukumiwe. Kiangalia Matendo ya Mitume 17 mstari wa 31,
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 17 mstari wake wa 31.
17.
Kwa kuwa ameweka siku ambayo
Kwa kuwa Mungu ameweka siku ambayo
atahukumu ulimwengu kwa haki,
Mungu atahukumu ulimwengu kwa haki
akimtumia mtu aliyemchagua.
akimtumia mtu aliyemchagua ambaye ni Yesu Kristo.
Amewahakikishia watu wote
Ametuhakikishia sisi,
mambo haya kwa kumfufua Kristo kutoka kwa wafu.
Mungu alipomfufua Yesu Kristo alituhakikishia kwamba Yesu sasa, kwa Yesu angebaki amekufa tungekuwa na hii moyo kwamba hakuna hukumu. Lakini maandiko yanasema Mungu amemchagua Yesu Kristo na amemfufua, akituhakikishia kwamba Yesu atakaa katika kiti cha hukumu atuhukumu sisi. Hivyo ndio Mungu anamaanisha. So hii kitabu ya Judges inafaa iingie katika moyo na iingie katika mwenendo wako na conscience zangu, dhamira zangu zifunguke. Nijue kunaye hakimu na nijue kwa nini Mungu ameweka hii kitabu ya hapa kunikumbusha kila wakati. Kunikumbusha kila wakati ili nikamilishwe, ili ukamilishwe, alafu pewe pumziko katika kazi za Yesu Kristo. So mpaka hapo natumai Mungu ameeleza katika hukumu. Na kitabu cha pili kwa hapo, kwa sababu Mungu akaupenda ulimwengu, tuko na kitabu katika Agano Jipya ambayo inaitwa Injili, ambayo ni gospel. So Mungu ashatangaza hukumu, lakini Mungu moyo wake si kutupa katika ziwa la moto. Yeye ni Mungu wa mpangilio. Mungu analeta Injili. Injili inaletwa kwa nini? Injili inaletwa ili tuokoe one kutoka kwa hukumu. Mungu ashatangaza hukumu. So tutafanya nini? Maanake hatuna matendo ya kujisaidia. Hatuna nguvu ya kutoka katika dhambi. Mungu tayari ashatuhukumu. So Mungu anaruhusu katika Agano Jipya, Mungu analeta Agano Jipya. Katika Agano Jipya vitabu vya kwanza vya nne vinaitwa the Gospel, Injili. Yaani kazi ambayo Yesu Kristo anakuja kutufanyia ili tuokoke kutoka kwa hukumu ambao tutasimama mbele za Mungu, ili tuondoke katika ghadhabu ya dhambi, ili tuondoke katika maisha machafu.
Tupate kupatanishwa na Mungu, alafu tupate kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tupate kuwa na ushirika na Mungu. Injili inaletwa ili ituokoe. Tumehukumiwa, alafu Mungu analeta injili. So mtu ambaye atakata injili then atahukumiwa. Mtu ambaye atakubaliana na injili katika toba na kugeuka kwa dhambi zake na kumwamini Yesu Kristo ataokolewa. Umeelewa? So Mungu anaruhusu Yesu Kristo anazaliwa. Matthew 1:21. Savior anazaliwa, na hii ndio injili. Savior anazaliwa.
Mathayo 1 mstari wake wa 21, naye atamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao.
Ya Yesu amezaliwa ili atuokoe sisi kutoka kwa dhambi zetu. Vitabu vinne vya kwanza ni injili, so tunaangalia gospel. Yesu amezaliwa ili atuokoe sisi kutoka kwa dhambi zetu. Na Yesu hawezi kutuokoa katika dhambi zetu kabla hajahubiri toba. Yesu hawezi kutuokoa katika dhambi zetu kama hajafanya judgment. Weza soma John 7:7. Yesu akianza kuhubiri alikuwa anafanya nini? Venye Mungu alifanya na Adam, Eve na nyoka, Yesu alifanya hivyo hivyo pia kwetu. Yesu anatoa judgment.
Yohana 7 mstari wake wa 7,
Yohana 7 mstari wake ni wa 7.
ulimwengu hauwezi kuwachukia nyinyi,
Ulimwengu hauwezi kutuchukia sisi,
lakini unanichukia mimi,
lakini ulimwengu unamchukia Yesu Kristo.
kwa sababu ninayashuhudia kwamba,
Kwa sababu Yesu anayashuhudia kwamba,
kwa sababu ninawashuhudia kwamba
kwa sababu ninawashuhudia. Kuwashuhudia inamaanisha anashuhudia watu. Anawashuhudia watu kwamba matendo yao ni maovu.
matendo yao ni maovu.
Hiyo ni judgment. So Yesu amezaliwa tuokoe, lakini hawezi kutuokoa kabla Yesu hajatoa judgment. So Yesu alikuwa akienda kwa miji akishuhudia matendo ya watu maovu. Akipata mlevi ambaye moyo wake uko mbali sana, hautaki Yesu Kristo, Yesu alikuwa anamwambia huu ulevi utakupeleka jehanamu. Yesu anatoa judgment. Akipata mtu ambaye ni msherati, Yesu anamwambia msherati ambaye ameshuka, ameona dhambi zake, amekuja kwa Yesu, amehukumika. Yesu kwa uwezo wa Mungu anampatia neema kwa sababu ameona dhambi zake na anatubu kama mwizi msalabani. Yesu hakumpatia judgment. Kwa nini? Kwa sababu yule mwizi tayari alikuwa ashajihukumu kwamba wewe, anamwambia huyu mwenzake kwamba wewe muogopi Mungu, sisi tunastahili kile ambacho tunalipwa, lakini huyu hastahili. Tayari huyu ashajihukumu na ana change mind yake, hataki ule uovu tena. Anamwambia Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu amjudge kwa sababu judgment tayari ishafanyika. So Yesu lazima atoe judgment ili mwanadamu aone dhambi zake ili atubu. Na wakati mtu tayari ashajihukumu mwenyewe kwa uwezo wa Mungu, ashakuja kwa Yesu, Yesu anaangalia huyu mtu tayari ashajihukumu, Yesu anampatia neema. Kama Zakayo. Zakayo tayari alijihukumu, alijiona yeye astahili, akapanda mti, anataka kumwona Yesu Kristo. Yesu akamwambia shuka. Yesu akahubiri neno kwake. Zakayo akajiona. Zakayo akajiona jinsi amekuwa mwizi. Akasema mali yangu nusu napatia maskini na wale niliwadhulumu nawarejesha mara ngapi? Mara nne. Yesu akasema wokovu umeingia katika nyumba hii baada ya nini? Baada ya judgment. Amejihukumu Zakayo mwenyewe. So lazima kuwe na judgment. Watu ambao hawataki kuona dhambi zao hawezi kufikia toba, hawezi kuokolewa. Na Yesu hawezi mwaga damu yake, hawezi weka damu yake mahali ambapo hakuna judgment imefanyika. Mahali ambapo hakuna toba, Yesu hawezi mwaga damu yake. So ukisoma tena Matthew 4:17, Yesu alishuhudia maovu ya watu, na hiyo ni sehemu ya Injili.
Mathayo 4 mstari wake wa 17, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni,
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alihubiri toba, aliwaambia watu watubu dhambi zao. Yesu hakuwaambia nimewasamea, nimewasamea, nimewaosha.
Yesu aliwaambia, nimekuja kushuhudia maovu yenu. Amekuja kuonyesha watu maovu yao, kuhukumu. Baada ya kuonyesha watu maovu yao, Yesu anawaambia, tubuni, geukeni kwa haya maovu, wachaneni na haya maovu. Alafu ndio Yesu anaenda msalabani. Ndio Yesu anabeba hizo dhambi. Yesu hawezi beba dhambi ya mtu ambaye hajatubu dhambi zake. Yesu hawezi beba dhambi hizo. Waweza angalia Yohana 1:29, Yesu anabeba dhambi zetu.
Kitabu ni cha Yohana 1 mstari wake ni wa 29. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Baada ya Yesu kuchukua dhambi zetu alienda msalabani. Bado tuko kwa Injili. Dhambi zimechukuliwa, Yesu amezibeba. Kila ambacho kinatupeleka kwa ziwa la moto imewekwa kwa Yesu Kristo. Yesu amebeba ile ambayo ilikuwa inanipeleka jehanamu. Ile ilikuwa inakupeleka jehanamu, Yesu ameibeba. Mungu akampeleka Yesu msalabani. Msalabani ni mahali Mungu alipiga Yesu sana. Msalabani ni mahali Mungu alitoa judgment yake. Isaya inasema hivyo 53. Tulidhania kuwa amepigwa na Mungu. Amepigwa sana na Mungu na kuteswa. Mungu alitoa judgment ya dhambi zetu kwa mwili wa Yesu Kristo. Unaweza soma Isaia, mahali Mungu anajudge dhambi zetu. Mahali Mungu anampiga Yesu Kristo sana. Isaia 53 verse 4, 5.
Kitabu ni cha Isaia 53 mstari wake wa 4. Hakika alichukua udhaifu wetu
Hakika alichukua udhaifu wetu na akajitwika huzuni zetu.
na akajitwika huzuni zetu. Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu,
Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu, akapigwa sana.
akapigwa sana naye
Yesu akapigwa sana na Mungu na kuteswa.
na kuteswa. Lakini alitobolewa kwa ajili ya dhambi, lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu.
Yesu akatobolewa, Mungu akamtoboa Yesu Kristo kwa ajili ya makosa yetu. Hiyo ni judgment Mungu anafanya kwa mwili wa Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu akatobolewa na Mungu kwa ajili ya dhambi zetu.
Alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu.
Mungu akamchibua Yesu Kristo. Mungu akamchibua Yesu Kristo. Hiyo ni judgment Mungu anafanya. Mungu akamchibua Yesu Kristo kwa ajili ya maovu yetu.
Adhabu iliyotuletea sisi amani
Adhabu hiyo iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu ya Yesu Kristo.
ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona.
Na kwa majira ya Yesu Kristo sisi tumepona. Tumepona wakati Mungu anafanya judgment kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu anamchibua Yesu Kristo. Kuchibua ni kutoa ngozi, ni kutoa ngozi. Mungu anafanya hivyo kwa mwili wa Yesu Kristo. Ya na nyama. Mungu anapiga dhambi zetu kwa mwili wa Yesu Kristo na Mungu anaridhika katika moyo wake. Ukiangalia mstari wa 10, Isaia 53 mstari wa 10.
Isaia 53 mstari wake wa 10. Lakini yalikuwa ni mapenzi ya Bwana
Lakini yalikuwa ni mapenzi ya Bwana
kumchubua na kumsababisha teseke.
kumchibua na kumsababisha ateseke.
Ingawa Bwana amefanya maisha yake kuwa sadaka ya hatia,
Ingawa Bwana alifanya maisha ya Yesu Kristo kuwa sadaka ya hatia zetu, ataona uzao wake na kuishi siku nyingi,
ataona uzao wake na kuishi siku nyingi, nayo mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
nayo mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. So kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya kwa Yesu Kristo ilikuwa ni judgment. Ukiangalia Romans 8 verse 3, Mungu ana judge. So dhambi zangu na zako zimekuwa judged kwa mwili wa Yesu Kristo. Hatuwezi kuokoka kama Mungu hata hukumu dhambi zetu kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu anafanya judgment, a perfect judgment, judgment iliyokamilika. Unaweza kusoma Romans 8 verse 3.
Warumi 8 mstari wake wa 3. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi,
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi
na kwa ajili ya dhambi, yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Mungu alihukumu. Maandiko yanasema Mungu alihukumu dhambi yangu na yako katika mwili wa Yesu Kristo, na twaokolewa kupitia Mungu kuhukumu dhambi zetu kwa mwili wa Yesu Kristo. Wewe penye huwezi kuokoka kutoka kwa dhambi zako unless Mungu azihukumu katika mwili wa Yesu Kristo. So yafani Ni embrace judgment. Nikumbatie hukumu, kwa sababu ni kupitia hizo hukumu ndio tunaokolewa. Ndio tumeokolewa. So Yesu akafa. Wakolosai 1 mstari wa 25. Yesu akafa. Hii ni Injili. Dhambi zimehukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo, mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu ametoa roho yake. Yesu ametoa uhai wake msalabani ili deni lako na langu lilipwe. Wakolosai 1:22.
Kitabu ni cha Wakolosai 1 mstari wake wa 22. Lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi kwa njia ya mwili wa Kristo
Lakini sasa Mungu ametupatanisha sisi kwa njia ya mwili wa Yesu Kristo kupitia mauti,
kupitia mauti, ili awalete mbele zake
ili tupelekwe mbele za Mungu tukiwa watakatifu bila dosari wala lawama.
mkiwa watakatifu bila dosari wala lawama.
So kifo cha Yesu Kristo kinatufanya sisi watakatifu mbele za Mungu. So wezaona hukumu tayari ishafanyika pale msalabani ya dhambi. Yesu anahukumiwa ili sisi tuwe watakatifu, na hiyo ndio Injili. Yesu baada ya kufa, Yesu anazikwa. Yesu anazikwa, sisi asili yetu inazikwa pamoja na Yesu Kristo, ili yule mtu wa kale amezikwa, yale matendo ya kale yote yapite, mapya yaonekane ambayo yanatokana na Yesu Kristo. So ukiangalia Romans 6:3, Yesu anazikwa. Injili ni kifo cha Yesu Kristo kweli tuwe watakatifu, kuzikwa kwa Yesu Kristo ili tuenende katika upya wa maisha, na kufufuliwa kwa Yesu Kristo ili tuhesabiwe haki. Fika unaweza soma Romans 6:3.
Warumi 6 mstari wake ni wa 3. Au hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Au hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake?
tulibatizwa katika mauti yake?
Tarudia, Warumi 6 mstari wake wa 3.
Naam.
Au hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Au hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake?
tulibatizwa katika mauti yake, mstari wa 4.
Kwa hiyo tulizikwa pamoja naye
Ya, kwa hiyo tulizikwa pamoja naye, asili yetu inazikwa, inaondolewa
kwa njia ya ubatizo katika mauti,
kwa njia ya ubatizo katika mauti,
ili kama vile Kristo alivyofufuliwa
ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka kwa wafu kwa utukufu wa Baba, hivyo vivyo sisi nasi
kutoka kwa wafu kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi nasi pia tupate kuenenda
pia tupate kuenenda katika upya wa uzima.
katika upya wa uzima.
Hivyo ndio Mungu anasema tulizikwa, tabia yetu ya kale ilifinikwa. Hii ni Injili. Yesu akafufuka siku ya tatu ili sisi tuhesabiwe haki. Warumi 4 mstari wa 25. So Injili inatuokoa. Injili inaniokoa kutoka kwa hukumu. Tuko na kitabu cha Judges katika Agano la Kale. Tuko na Injili katika Agano Jipya. Injili inatuokoa kutokana na hii hukumu ambayo ingefaa itupate, ingefaa itukabili, ili tuishi tukijuazi hata tukiendelea katika dhambi bado Mungu atatuhukumu, kwa sababu mwisho wa siku kuna kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Ili tuishi maisha masafi, kuenenda katika amri za Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So Warumi 4:25, Yesu anatolewa, Yesu anafufuliwa ili tuhesabiwe haki.
Kitabu cha Warumi 4 mstari wake wa 25.
Naam.
Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
Yesu alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
naye alifufuliwa kutoka mauti ili tuhesabiwe haki.
naye Yesu alifufuliwa kutoka kwa mauti ili tuhesabiwe haki. Yesu alitenda tendo la kufufuka, na sisi kupitia tendo la Yesu kufufuka tukahesabiwa haki kwa njia ya imani, na tukahesabiwa watoto walio wenye haki, watoto wa ufufuo. Hiyo ndio Injili. So hii ndio inatuokoa kutokana na dhambi. Alafu baada ya Injili vitabu vinne katika Agano la Kale, alafu kitabu cha tano ni Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ni matendo ambao baada ya mitume kuokoka, vile baada ya mitume kuwa church, baada ya mitume Pokea neema na kuitubu na kupokea Injili. Then sasa Mungu anasema kuna matendo yao. Mkristo akiwa ni mwenye dhambi kwanza, akihukumiwa judges, akishuka, akitubu kwa uwezo wa Mungu, akigeuka kwa njia mbaya, kwa uwezo wa Mungu akipewa imani ya Kristo na kuiamini Injili, baada ya kutolewa dhambi amepokea Roho Mtakatifu, ametimiza kwa uwezo wa Mungu ubatizo wa maji, maana ubatizo wa Roho ushafanyika. Then anakuwa kanisa, anakuwa mtakatifu wa Mungu. Basi Mungu anasema jina lake limeandikwa kweli katika kitabu cha uzima. Pia kuna vitabu vya matendo. Ndio tuna baada ya 4 Gospels book tuko na Acts. Acts ni matendo, deeds of the apostles. Acts of the apostles inamaanisha matendo ya mitume. Kwa nini kuna matendo? Ni kwa sababu mbinguni kuna vitabu vya matendo. Watatenda vipi ndani ya Kristo? Haya matendo usichanganyikiwe. Mtu haokolewi na matendo, lakini akiokoka anapewa matendo ya Yesu Kristo. Sasa anafaa aenende katika matendo ya Yesu Kristo na atahukumiwa kupitia hayo matendo ya Yesu Kristo.
Amen.
So hata tukitenda mema, sisi tunatenda ni Yesu Kristo. Vitabu ni vyetu, lakini matendo ni ya Yesu Kristo, kwa sababu tukiokoka tunakuwa matendo ya Yesu Kristo ndani yetu. So lazima tuenende katika matendo ya Yesu Kristo, lazima tutembee katika matendo ya Yesu Kristo. So matendo haya yanayofanyika si matendo actually ya Paulo nje ya Kristo. Paulo amepokea matendo ya Yesu ndani. So Paulo ndo anatenda. Paulo ni Yesu ndani ya Paulo anatenda. Yesu anatumia mwili wa nani? Wa Paulo. Vitabu vya matendo vikiandikwa, Paulo amehubiri, Paulo amefufua wafu. Vitabu ni vya Paulo, lakini matendo ni ya nani? Ni ya Yesu Kristo. Ndio maana kuna vitabu vya matendo. Paulo akisimama mbele ya Yesu Kristo kwa vitabu vya matendo, matendo ya Yesu yatasomwa juu ya Paulo na Paulo ataingia paradiso kwa matendo ya Yesu Kristo. Ndio hivyo hivyo na sisi pia. Ndio hivyo hivyo na sisi, ndio maana kuna kitabu cha matendo. So haya matendo ni muhimu tujue ni matendo ya Yesu. Ukisoma yes, Ufunuo Waefeso, unaweza soma Waefeso 2, Waefeso 2 8, 9 na 10. Kuna matendo Mungu anatupatia tukiokoka.
Kitabu cha Waefeso 2 mstari wake wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani,
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani,
wala sio kwa matendo yenu mema.
wala si kwa matendo yetu mema.
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu,
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Vile vile injili ni free. Hakuna tendo lolote mwanadamu anatenda. Verse 9.
si kwa matendo,
Mungu anasema si kwa matendo,
ili mtu yeyote asije akajisifu.
ili mtu yoyote asije akajisifu. Verse 10.
Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu,
Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu,
tulioumbwa katika Kristo Yesu,
tulioumbwa katika Kristo Yesu,
ili tupate kutenda matendo mema
ili tupate kutenda matendo mema
ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa
ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa
tupate kuishi katika hayo.
tupate kuishi katika hayo. So haya ni matendo ambayo Mungu aliandaa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Aliandaa pia. Vile vile Mungu aliandaa wokovu kwa kumchinja mwana-kondoo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Akaandaa wokovu, na hivyo hivyo ndo aliandaa pia matendo. So akitupatia wokovu kwa neema, tukiokoka kupitia Injili, Mungu anachukua pia matendo ya Yesu Kristo, anatupatia kwa neema ile ile. So tukiokoka twapewa matendo samani, twapewa wokovu ulioandaliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, alafu pia twapewa matendo yaliyoandaliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. So tunakuwa na wokovu, imani, na tunakuwa pia na matendo ya nani? Ya Yesu Kristo. So kazi yetu kwa uwezo wa Mungu ni kutii wa Mungu na kutembea katika yale matendo ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Nitasoma haraka tu Revelation 2 verse 26. Yesu anasema hivi, and he that overcometh and keepeth my works. Yesu anasema he that overcometh and keepeth my works. Yeye ashindaye na anayehifadhi ama anayetenda Ama anayezifanya kazi zangu unto the end, mpaka mwisho, to him I will give power over the nation. So Yesu anaita my works. Anasema he that overcometh and keepeth my works. Yesu anaita his works, ni kazi zake. So tukisoma kitabu cha Matendo tunasoma kazi za Yesu Kristo zilizotendwa na mitume. Sasa ni kazi za Yesu Kristo zinazotendwa na sisi. Ndio maana kuna Acts. So baada ya kuhukumiwa tukapata wokovu, baada ya kuokoka ni Mungu anataka matendo. Matendo ya Yesu Kristo, tuenende katika matendo, tuenende katika njia njema. Ukiangalia Revelation tukimalizia ya hiyo ni Revelation 2:26, lakini ya matendo inamaanisha good works. Ni good works za nani? Kabla tuende kwa Ufunuo, hapa kwa Matendo ukiangalia Mathayo 5:16, Yesu anasisitiza matendo. Matendo Mathayo 5 mstari wa 16, Yesu anasisitiza matendo. Baada ya kuokoka lazima tuenende katika matendo ya Yesu Kristo.
Mathayo 5 mstari wake wa 16.
Naam.
Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu,
Yesu anasema nuru yetu iangaze mbele za watu
ili wapate kuona matendo yenu mema,
ili wapate kuona matendo yenu mema,
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Yesu anaongea kuhusiana na matendo. Anasema nuru yetu. Hatuna nuru. Nuru yetu ni Kristo. Yeye ndio nuru ya ulimwengu. Yesu akiwa ndani yetu, basi Yesu anaita hiyo nuru yetu. Na kwa sababu tukiwa na Yesu Kristo tuko na nuru, Yesu anasema basi matendo yetu yaonekane, matendo yetu mema yaonekane. Ukiangalia pia huyu Dorcas alikuwa na matendo mema sana. Dorcas, ukiangalia Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36, Dorcas alikuwa ameokoka vile mimi na wewe tumeokoka. Baada ya alikuwa Judges, alafu gospel, alafu akapewa matendo ya Yesu Kristo na akaendelea kuweka matendo, kuendelea kutembea katika matendo ya Yesu Kristo. So kanisa ambalo linasema sisi hatuko kwa matendo ni kanisa halijawahi kuhukumiwa, halijawahi kupokea Injili, halijawahi kupokea matendo ya Yesu Kristo. Ni kanisa limechanganyikiwa na halijui ukweli, liko kwa giza. Kwa sababu utasemaje hauko katika matendo, na wakati tukiokoka, hata kabla tuokoke, matendo hii yalitengezwa tupewe. So utakuwaje na wokovu uliopewa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu bila matendo ambayo pia uliekewa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu? Inamaanisha kuna kitu ambacho hatujaelewa. So waweza soma Matendo ya Mitume 9:36.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 9 mstari wake wa 39. Huko Yafa palikuwa na mwanafunzi jina lake Tabitha, ambalo kwa Kiyunani ni Dorkasi. Huyu alikuwa mkarimu sana, akitenda mema na kuwasaidia maskini. Wakati huo akaugua, akafa, na kisha kuosha mwili wake.
Unasoma 36, Matendo 9, ya Matendo 30, Matendo ya Mitume 9:36.
36 peke yake.
Unaweza kusoma tena? Asante.
Matendo ya Mitume 9 mstari wake wa 36. Huko Yafa palikuwa na mwanafunzi jina lake Tabitha, ambalo kwa Kiyunani ni Dorkasi. Huyu alikuwa mkarimu sana, akitenda mema na kuwasaidia maskini.
Ya, huyu alikuwa mkarimu sana akitenda mema. Ni matendo ya Kristo ndani ya Tabitha, akitenda mema na kusaidia maskini. So ni matendo ya Yesu Kristo yako ndani yake. So pia ukiangalia Timotheo wa kwanza, 1 Timothy 6:18. So kama haufanani na Tabitha, then nafanana na nani? Kama sifanani na Na Paulo venye anaandika, sifanani na Yesu kwa sababu Yesu anasema matendo yenu mema yaonekane na ulimwengu ili Baba apewe utukufu. So kama sifanani na sina matendo mema, inamaanisha kwanza sijawahi kupokea matendo ya Yesu Kristo, sijawahi kuiamini Injili na sijawahi kuhukumiwa na Mungu. Na dhambi zangu na zako hazijawahi kuhukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Matendo ukiokoka ni lazima. Hizo ndio ushahidi kwamba matendo ya Yesu yako ndani yako na ndani yangu. Kama una matendo mema, ina maana hauna Yesu Kristo atende kupitia wewe, atende kupitia mimi.
Waagize watende mema,
Ya, maandiko yanasema, huyu ni Paulo anamwandikia Timotheo, anaandikia kanisa la watakatifu, anaambia waagize watende mema.
wawe matajiri katika matendo mema,
Wawe matajiri, wawe matajiri katika matendo mema.
pia wawe wakarimu na walio tayari kushiriki mali zao na wengine.
Pia wawe wakarimu walio tayari kushiriki mali zao na wengine. Anasema wawe matajiri katika matendo mema. Biblia haina matendo. Biblia imejaa matendo kila mahali. Matendo ya Kristo yaendelee. Kiangalia hapo hapo tu Timotheo, kiangalia 1 samani 1 Timothy 5:10.
Timotheo wa kwanza 5 mstari wake wa 10, awe ameshuhudiwa kwa matendo yake mema,
Huyu mjane anafaa awe ameshuhudiwa kwa matendo yake mema. So kipimo katika kanisa la watakatifu ilikuwa matendo mema pia. Na huwezi tenda matendo mema mpaka uwe na Yesu Kristo. Na ukiwa na Yesu Kristo lazima utende matendo mema, ndio hayo Mungu anayazungumzia.
awe ameshuhudiwa kwa matendo yake mema,
Awe ameshuhudiwa kwa matendo yake mema,
aliyewalea watoto wake vizuri,
aliyewalea watoto wake vizuri, aliyemkarimu,
aliyemkarimu, aliyewanawisha watakatifu miguu,
aliyewanawisha watakatifu miguu,
aliyewasaidia wenye shida,
aliyewasaidia wenye shida,
na aliyejitolea kwa ajili ya matendo mema ya kila namna.
na aliyejitolea katika matendo mema ya kila namna. So iko kila mahali kuhusiana na matendo mema. So baada ya kuokoka Mungu anaweka matendo mema. Ndio maana Mungu mpangilio wa kitabu chake ni Judges, Gospel, alafu Deeds, Acts. Uamuzi, Injili, alafu Matendo. Tukimalizia katika Ufunuo, maanake kuna kitabu mbinguni, vitabu mbinguni, kuna kitabu na vitabu. Ufunuo 20, tutamalizia na hiyo. Ufunuo 20 unaweza kuanza mstari wa 12.
Kitabu ni cha Ufunuo 20 mstari wake ni wa 12. Nami nikaona wafu wakubwa na wadogo
Nami nikaona wafu wakubwa na wadogo
wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
na vitabu vikafunguliwa.
Mungu anasema vitabu vikafunguliwa. Vitabu ni vingi.
Pia kitabu kingine kikafunguliwa
Pia kitabu kingine kikafunguliwa
ambacho ni kitabu cha uzima.
ambacho ni kitabu cha uzima.
Hao wafu wakahukumiwa
Wafu ni mimi na wewe. Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao
sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
kama vile alivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. So tutakaposimama mbele ya Yesu Kristo tutahukumiwa. Manake mbinguni kuna vitabu vya matendo, kuna book of deeds. Ndio maana kuna Matendo ya Mitume. So baada ya wokovu chenye tunatenda zinaandikwa katika vitabu vya matendo na tutahukumiwa nazo. Na baada ya kuhukumiwa katika vitabu vya matendo, yale tuliyoyatenda baada ya wokovu, majina yetu yatasomwa kwa kitabu kama yatapatikana. Yakipatikana, ni wazi kwamba tulitembea katika matendo ya Yesu Kristo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika ukamilifu. Na yakikosekana, one, kwa watakatifu ni wazi tulitembea kwa matendo ya Yesu Kristo na tukageuka kwa mwili, tukayaacha na tukaendelea kwa mwili. Tu wenye dhambi ambao hawajawahi kuwa na matendo ya Yesu Kristo, majina yao hayatapatikana. So Mungu amepanga vizuri Judges, Gospel na Acts. Na Acts tuwe makini sana kwa sababu tutahukumiwa.
Maanake kuna vitabu vya matendo. Ndio maana kuna matendo ya mitume, kuna matendo ya Wakristo, kuna matendo ya wainjilisti, kuna matendo ya wachungaji, kuna matendo ya wamama. Wanaandikiwa tu kile ambacho wamama wanafanya. So afanye jimonita na ujimonita. Na kushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Asante kwa neno lako Bwana. Asante kwa Roho yako Mtakatifu. Zidi kuweka hofu inayotokana na neno lako Bwana. Saidia tuweze kuongozwa na neno lako sawa sawa na ulivyotufundisha na unavyozidi kutufundisha. Tupatie roho ya unyenyekevu na utulivu Bwana. Tupate kuelewa Bwana, wewe ni Mungu wa mpangilio na umepanga kitabu chako jinsi inavyokupendeza katika Judges, katika Injili na katika Matendo Bwana. Na hata Mungu zaidi ya yote pia kumetuandikia paka barua kwa makanisa za kutukumbusha Bwana. Mungu, acha sifa na utukufu zikuregelee wewe. Asante kwa yote na hata kwa vyote, kwa jina lake Yesu tumeomba na tukiamini. Amen. Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Amen. Baba yetu, Father what in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power and glory forever and ever. Amen.